Ina process. Lakini wao
Sasa mwenyekiti, labda nikukatize. Baada ya watu kufungua maduka, sasa hivi wameanza kufungua maduka, mmefikia solution ipi nyinyi na serikali au nyinyi na TRA? Yani at least temporary solution kwamba kwa sasa twende hivi tusiende hivi.
moja kamata kamata imesimamishwa na haitajirudia, kwa sababu hofu ilikuwa kwamba tusimame tusikilizie tuende hivi.
Mhm. Mm, mm.
Haitajirudia. Kwa nini? Mheshimiwa Rais ameruhusu maboresho bandarini.
Safi.
Hiyo number 1.
Mhm.
Number 2, kamishna ameunda task force. Zile machangamoto ya ile VAT zilichukuliwa zile ambazo zilikuwa ndio kero kubwa, zote wamesema zitarudishwa, wataangalia namna ya kuziweka na kuzirudisha.
Mm.
Lakini la tatu, ile faini ambayo ilikuwa imeleta taharuki kubwa ya milioni 15 ambayo watu walishindwa kuielewa. Waziri wa Fedha alielezea vizuri sana kwamba faini ya FD ni 20% ya thamani ya mzigo ule.
Mzigo.
Lakini wakawa wameangalia kwamba ukiacha room hii ikiwa pana hivi itatumika kuadhibu wafanyabiashara.
Yeah.
Kwa mfano, mzigo wako wa milioni 400, alafu afisa akaenda pale pale 20% ni karibu milioni 80.
Yeah.
Akasema iishie isizidi milioni 15. Kwenye mchakato wote wa faini isizidi milioni 15. Lakini mapokeo walivyokuja, wafanyabiashara wameshakata tamaa, wakasema mmetuletea na hii milioni 15 basi. Lakini uzuri Mheshimiwa Waziri ameitoa. Sasa kuna vitu ambavyo vimeshafanyiwa kazi vizuri kwa haraka. Kwa hiyo wafanyabiashara sasa hivi hawana tatizo. Na uzuri kamishna amefungua mlango mbele ya kikao.
Mm.
Akasema naomba kufungua mlango, tutakuwa tunakutana na wafanyabiashara na nafikiri tutakuwa mikoa yote itakuwa amefungua milango, wapeleke malalamiko yao pale waangalie. Na sisi tukasema tunajua anatumwa Mheshimiwa Rais, tunajua Mheshimiwa Rais ana changamoto nyingi,
Yeah.
Mm.
miradi ya kimkakati, kuna mpaka kimbunga Hidaya, mvuruga barabara na nini, anahitaji fedha, hatukatai, lakini tunahitaji unafuu wa kulipa kodi vizuri.
Mm. Mm.
Na sisi tunamshauri Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni mwanadiplomasia mzuri, anavyozunguka huko nje akipata mkopo akope, kwa sababu sisi wafanyabiashara tumekopa, Kariakoo karibu wote wamekopa.
Mm.
Isiwe tabu, tupate maisha mazuri.
Yeah.
Wanaposema deni la taifa linakuwa kubwa, hata sisi tunakuwa. Kukua kwa deni la taifa ndio nchi inavyoendelea, lakini sio hii kodi ya jasho na damu ambazo tunaumizwa raia wake, watoto wake wanapata matatizo haya.
Ambao wanaumizwa watu wa hali ya chini.
Hapana, tusiende hivyo.
Kulikuwa pia kuna issue ya VAT return kwa wafanyabiashara pale. Hili nalo mmelizungumzaje? Na kwa sababu mnakuwa na waziri wa fedha na waziri wa mipango na uwekezaji, waziri wa viwanda, mna kamishna wa TRA. Kwenye VAT return mmefanya mazungumzo yapi na hawa viongozi?
Unajua VAT return sio exactly tax ambayo mfanyabiashara anatakiwa alipe. Zile ni return ambazo zinatokana na mauzo yako. Sasa TRA naona target wanaopewa sijui wanashinikizwa sana, sijui wanakosa weledi wa kukusanya. Wanachokifanya sasa hivi wameingia ni kuzihamisha, afu anakutengenezea zengwe.
Mm?
Anapita nazo alafu anakutengenezea zengwe.
Okay.
Kariakoo anajua ukimwambia twende store, hiyo safari haipo. Anajua tu ukishamwambia twende tukakague importation yako, store yako ina nini, hapo hiyo safari haipo.
Mm.
Kwa nini? Consolidate. Mzigo unavyoingia kule changanyikeni. Lakini serikali si mnaruhusu ipite sichanganyikeni, TRA si mnaona?
Mm.
Sasa kwa nini uje kakague huku? Mkague machinga pale. Kwa hiyo wanajua pa kuwashikia, tufute VAT return, alafu tumtishe tuende kukagua store, anakaa kimya. Ndio watu wamelia, wamelia kimya kimya, wamelia na watu wamekata tamaa kwa sababu matumizi ya nguvu kupita kiasi. Mamlaka ya mapato mkoa wetu Kariakoo.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.